Turudi sasa kwenye timu ya taifa. Nadhani katika kipindi unacheza soka umewahi kuteuliwa mara kadhaa kujiunga na timu ya taifa ya Tanzania.
Yeah.
Kwanza tuelezee hali ilivyokuwa ukilinganisha na sasa.
Yani ni vitu ambavyo viko wazi kabisa, kwa sababu huwezi kujenga nyumba ukatengeneza msingi mbovu. Lazima uweke msingi imara na nyumba itakuwa bora. Unaona eh? Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuanze kutengeneza timu za taifa kuanzia chini. Tusitaki kutengeneza timu ya taifa juu. Eh? Huwezi kupata timu ya taifa bora. Umeona eh? Kwa sababu kama tutajenga nyumba bora, msingi mzuri, imara, nyumba yetu lazima itakuwa imara. Eh? Kwa hiyo sisi sasa hivi kama kwenda kweli kwenye World Cup, tunatakiwa lazima tuanze chini kutengeneza vijana ambao wale vijana sisi hatuwashirikishi na chochote, sisi ni kuwaweka kambini na nje ya nchi. Unaweka kwenye kambi ambayo unajua kabisa hawa tunawatengeneza hawa vijana kwa ajili ya kitu fulani cha mwaka fulani. Umeona? Hapo tunaweza tukatengeneza misingi mizuri kabisa ya sisi kutengeneza kuingia kwenye World Cup. Umeona? Kwa hiyo kikubwa ni leo huwezi kusanya watu ukawaweka Salvation Army pale. Eh? Ndio kempu ya timu ya taifa hiyo. Lakini sasa hivi unaona jinsi gani viongozi waliokuwepo wanajitahidi kubadilisha mazingira, kuweka kwenye mahoteli mazuri, kuweka labda kambi nje ya nchi kidogo, angalau ndio ya hiyo ya wiki moja moja, wiki mbili, lakini kidogo at least inasaidia kidogo. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuendeleze vitu kama hivyo. Umeona? Kuwatafutia kambi imara, kambi ya nje ya nchi kabisa, unaweka miezi mitatu, miezi minne huko tu yani. Unaona? Lakini elimu yenu nyinyi mnalenga kwenda kwenye World Cup. Kwa hiyo lazima tutengeneze misingi mizuri na tutengeneze misingi ya kuwajengea mazingira mazuri wale vijana. Tunao wachezaji wengi tu wazuri wa timu za vijana hizi. Hizi ndio misingi ya baadaye kutengeneza timu kubwa ya taifa. Umeona? Kwa hiyo lazima tuwaangalie sana kwa jicho lingine hawa vijana.
Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ambayo tunafeli.
Ya. Tunafeli maandalizi yetu sio, umeona? Na vijana hao unaweza ukamuita leo, kesho ukamtoa, lakini ukiweka misingi ile ambayo bwana hawa tunawajenga na tunawatengeneza kwa ajili ya kupata timu bora ya taifa, unaweka tu kambini, labda unaongezea watu tu wengine pale, sio wale ambao umewapata alafu tena hao unawachomoa, na kwa tupati timu bora.
Kuna Machinga, tumeona timu ya taifa kwa sasa hivi, asilimia nyingi ya timu ya taifa sasa hivi utakuta kikosi leo mechi ya timu ya taifa imecheza kikosi hichi, game zinazokuja kinakuja kikosi chengine. Hii kwa nini hamna utulivu wa kujenga kikosi cha kudumu kama tunavyoona timu zingine huko za taifa, kwa mfano kama Senegal, Misri, tunaona kikosi kipo kile kile inaweza kukaa misimu hata kadhaa, lakini sisi sasa hivi tunabadilisha badilisha, leo atacheza huyu, kesho wachezaji nne hawapo na ingawa wengine, yani mfumo ndio huo. Nini sababu nakuwa na wewe pia sasa hivi kama ni kocha wa timu ya vijana?
Na unajua sisi tunataka kuingiza mpira na siasa. Umeona? Hilo ndio linatupoteza sana kwenye malengo yetu yani. Leo nakuta kweli mchezaji lazima atoke Yanga, Simba, Azam, Mtibwa, lakini bado tuna wachezaji kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, tuna wachezaji wazuri tu kwenye vilabu vingine. Kwa hiyo unatakiwa uangalie, kama leo mimi kwa macho yangu kidogo namuona goalkeeper Prison kidogo ananivutia vutia. Yule goalkeeper ni bado kijana, bado mdogo na ana uwezo, na akiendelezwa kupewa uwezo atakuwa bora zaidi kwenye timu yetu ya taifa. Umeona? Sisemi achukuliwe, hapana. Mimi muono wangu mimi, jicho langu namuona yule kijana bora sana kwa hawa magokipa waliokuwepo kwenye timu ya taifa. Umeona? Yeah. Kwa hiyo mimi nasema tusiangalie, tusiwe tunaangalia mambo ya siasa, lazima awepo huyu, lazima awepo, hapana. Tutengeneze timu bora ambayo timu hii itatusaidia kwa baadaye. Umeona? Maana leo unamchukua huyu unamweka, kesho unamtoa huyu. Lakini akisema watu fulani wakisema, oh, mchezaji wetu mmemwacha nini, anaitwa tena, anapelekwa pale. Wakati uwezo umeshaenda ukingoni tena.
Umeona? Kwa hiyo tusiangalie hayo, tujenge timu ya vijana na timu bora. Tusiingize siasa kwenye football.
Je, ni kweli kwamba kocha anavoletwa hapa anapangiwa kikosi?
Sema mimi sijui, lakini kwa kweli mwalimu kama mwalimu yeye na professional yake, sio? Kwa hiyo mwalimu hapaswi kupangiwa kikosi, na mwalimu anatakiwa achague yeye kama yeye wachezaji wa timu ya taifa, asichaguliwe. Umeona? Na sidhani kama kweli anachaguliwa. Kwa sababu kuna kuwepo na jopo la makocha pale ambao wanachagua national team, sio? Kwa hiyo wale ndio wanapaswa kuchagua watu sahihi. Hata mwalimu kama akija, kwa sababu alishashirikiana na walimu wenzake, anakuta kikosi kile kipo, kwa hiyo aendeleze yeye kama yeye mwalimu na aweke programu yake kama yeye mwalimu. Kwa hiyo hapaswi kuingiliwa mwalimu.
Je, kipindi mnacheza nyinyi timu ya taifa ilikuwa kwaje? Yani jinsi mpangilio unavyopanga na wachezaji jinsi wanavyoitwa kwenye timu ya taifa.
Unajua sisi kipindi kile tunaitwa timu ya taifa, lakini yani yanakuwepo maneno maneno, huyu hafai, huyu muhuni, huyu mlevi, huyu nini, lakini matokeo yake wewe usimwangalie matendo yake ya nje ya uwanja, muangalie matendo yake ndani ya uwanja. Je, anafanya kazi vizuri? Umeona? Kwa hiyo mimi nasema walimu nao wana nafasi kubwa sana ya kuchagua timu, sio walimu wachaguliwe timu. Umeona? Kwa sababu anaweza katoka tu kiongozi labda wa timu fulani, yule hafai, yule hivi, huyu hivi, unaona eh? Lakini mwalimu kama ukiwa na msimamo na wewe ndio kwa sababu unataka kutengeneza timu yako, kwa sababu wakifanya vizuri wale wachezaji na wewe CV yako mwalimu inasogea juu. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nasema walimu wawe na nafasi kubwa ya kuchagua timu ya taifa.
Kwenye kipindi chenu wakati mnacheza, timu ya taifa iliwahi kufika mafanikio gani makubwa hasa wewe unayokumbuka?
Mimi nakumbuka sisi tulikuwa tumecheza na Algeria ambayo sisi tulikuwa tunatakiwa tutoe draw tu. Draw. Tukipata draw sisi tunaenda kwenye mashindano ya AFCON ya kipindi kile, lakini umeona bwana, lakini bahati mbaya tulifungwa 2-1. Umeona? Tulifungwa 2-1 tukapoteza matumaini ya kuingia AFCON.
Vipi kuhusu kombe la challenge?
Challenge nadhani 94 kitu kama hicho.
Nataka kuona.
Kaka kuona watu walichukua kombe Uganda challenge. Kitu kama hicho 94 kama na kumbukumbu 94 walichukua kombe.
Wewe ukubahatika kuona?
Mimi ile sikuwepo ile timu. Ile walivyorudi ndo nikajiunga na ile timu.
Labda kwa kumalizia, sasa hivi inakuja AFCON 2027 na sisi ndo tumechaguliwa katika nchi ambazo tunaandaa hiyo AFCON, nchi tatu, Uganda, Kenya na Tanzania. Je, kwa hichi kikosi chetu tulichokuwa nacho sasa hivi hawa wachezaji wetu, unaushauri nini viongozi, tutumie njia gani au tufanyaje ili tuende kufanya vizuri kwenye AFCON 2027?
Mimi nasema kwanza tumepewa nafasi kubwa sana ya kuandaa mashindano, alafu isitoshe lazima tuanze maandalizi mapema. Unaona, na kama mwanzo nilisema tutapokuwa tunajenga msingi bora basi nyumba itakuwa imara sana. Kwa hiyo na sisi sasa hivi tunatakiwa tuanze maandalizi ya mapema kabisa kwa sababu tumpata nafasi, naona mheshimiwa mama anajenga uwanja, naona sasa kwenye maboresho kama hayo, na sisi na huku tunatakiwa tuwaandae wachezaji wetu kuwaweka sehemu moja na kutengeneza misingi madhubuti. Yeah. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.